Sisi tumejituma bana, hadi umeona venye tumejituma ase.
Maboys wangu, mmejituma na mimi nataka ongea na nyinyi kiasi saa hizi.
Oh. Tushikilie tulie hapa basi tuongee mambo yetu.
Wacha tutulie hizi area. Mimi nataka ongea na nyinyi about hii mission ambayo mimi nataka sukumia nyinyi. Kwanza mimi nataka pongeza nyinyi maboys wangu, mmefanya kazi ya maana sana.
Bana bana. Jo.
Hawa watu walikuwa wamenikalia mbaya bana, mpaka hata walikuwa karibu kumaliza mimi.
Lakini wamekaza, lakini bado sisi
Lakini
Kama si nyinyi maboys wangu mnafika there right on time, hawa jamaa walikuwa wanimalizie bana.
tumeisha sisi wachache. Ai, siingetendeka.
Sasa nyinyi najua aje mimi nyinyi mmejua mimi nilikuwa as in mmeniallocate aje kutoka huko penye nyinyi mmetoka.
Nilipata ile kijana ilikupatiana snitch.
kuna kijana mmoja hapo tumekutana mmoja mwenye mwingine hapo alikuwa anaitwa
Kijana mgani huyu?
Yule alikuletea yule mtoto.
Kabanyola.
Aha.
Wewe mwenye alikuwa na ule mtoto ile day.
Kabanyola ndio tumempata, tumemuoji lakini tumemmalizia.
Lakini si
Ai,
Mmeshamaliza yeye?
wewe tumeua.
tumemmalizia na tukamuingiza choche.
Haya, kazi mzuri. Huyo kijana mimi nilimshuku sana.
Kabanyola hapana, kana kuna kazi.
Ni yeye.
Au ni snitch huyo, huyo ni kutushikanisha.
Nashuku alikuwa snitch mbaya sana.
Sasa yeye ndo alikuwa amekupeana, ndo sasa venye tulimshika akatupeleka.
Sasa after nyinyi napata yeye namalizia yeye. Sasa nyinyi kulingana na nyinyi kutoka huko juu mko na information gani nyinyi ambayo naletea mimi? Kwa sababu mimi najua nyinyi kuna mtu ameambia nyinyi pahali mimi nipo.
Sisi
So
sisi Kabanyola tumemuuliza tukamuoji. Ikakuwa dai hadi kutuambia fiti.
Sasa after mmemhoji aliwaambia nini kuhusu mimi mahali mimi nipo?
Walisema umechukuliwa na vijana watatu.
Alisema kina Ibra ndo alikuwa alikuchukua. Hao vijana watatu wenye ulikuwa na wao hapo.
Okay. So nyinyi napata hiyo information kutoka kwa huyo jamaa.
Ndio Kabanyola.
Kabanyola.
Sasa mimi nataka kuambia nyinyi hivi vijana wangu, kwa kazi ambayo mmefanya ya kuniokoa kwa hawa majangili, mimi hapa najua watu ni watu aina gani, na mimi nashuku bado ni majangili tu tuna deal nao.
Bado uko wokuwa hivyo.
Lazima tu wakuwe.
Sasa ile kitu tunafaa tufanye, kwanza kuna hii mission ya hawa watoto wadogo. Hii mission mnaendelea aje nayo?
Bado mboka inaendelea, ni venye sasa venye huku kuna venye bado tulikuwa hivi hivi juu hatujui utapeleka.
Bado ba.
Sasa ile kitu iko, hii mission ya watoto wadogo imeivana maboys wangu.
Kweli.
Na mimi nataka nyinyi mulete hawa watoto kwa wingi, kwa sababu market ya hawa watoto iko kwa wingi saa hizi. Maboys wangu mtakula smart, msijali,
Dan salute bora
Sawa, rada ni safi.
mtakula mzuri.
kichele iko.
Mimi kama mwanajeshi, mimi nitawapanga.
Bora kichele.
Rada ni safi.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa sawa.
Si bora tu pesa.
Tunaelewana?
Bora kichele.
Tunaelewana maboys wangu?
Watu hiyo watakaa mkukaa mda.
Biashara ikiendelea mzuri pia sisi najua tunakula.
Sasa huyu msichana ambaye ako na microchip ndani yake, nyinyi mmefikishana wapi kesi yake?
Huyu msichana.
Ndio tunajaribu kufuatilia fuatilia venye tutampata.
Ndio tunajaribu kumtafuta.
Kweli?
Sisi tunapata information ni ngumu, lakini si buda tunajitambua, hatuwezi shindwa. Huyo lazima atakaa mjingi.
Kwa hivyo nyinyi bado hamjaallocate yeye penye
Bado.
Hatujamlocate fiti.
anaweza patikana.
Hatujamaliza kumlocate fine, lakini lazima tutampata huyo.
Tutampata huyo.
Okay. Na vijana, mimi naona nyinyi ni vijana wakakamavu sana bana, mmenitoa rahani. Unajua
Ai, si
Sisi
hiyo kitu mpaka saizi
unakwanga hivyo, tuwezi acha dosi rahani.
wewe ndio kinara wetu, bila jo.
bana.
Si hatukuli.
Sasa bila pesa utakula nini? Wewe ni kaa jembe.
Wewe unajua venye ugali ukuja kwa meza.
Bana, umejua mimi nashangaa nyinyi napigana na hao watu. Hao watu walikuwa wamenikalia tisa nunge bana.
Tunakaza nao one time.
Walikuwa wanimalize bana.
Yaani mangwea ni one time nakaza nao flat
Lakini
Sasa wacha tufanye hivi maboys wangu.
tandazua hapo.
Sasa mimi nyinyi mmenifurahisha sana. Na lazima tuchore. Na lazima tutengeneze pesa kwa hii msitu. Na tukule, nyinyi mnajua hii msitu sisi tunakula na wakubwa kutoka juu. Si mnajua hivyo?
Ai, si ndio kabaridi tu.
Na tutakula vizuri. Sasa hii biashara ya watoto lazima tu make sure tumefanya nini?
Imeendelea.
Tumeendelesha. Kwa hivyo nyinyi lazima mtafute watoto. Mnani understand vijana?
Chini ya maji tu, lazima
Mnani understand?
Mpaka utapiga
tunakupata.
Tunakupata.
komando.
Kama ni pesa vijana, mtapata pesa. Nyinyi msijali.
Sawa.
Mnanipata vijana wa kwangu?
Tunakupata.
Pesa lazima.
Sasa ile kitu iko na hii group ya hawa jamaa, Nyinyi mliallocate aje mkajua penye niko? Unajua bado mimi sijapata hiyo jambo vizuri.
Kabanyola tuligadi sisi tulikuwa tunamshukungu tu huyo boy lazima atakuwa tu atatuletea za snitch tu siku moja.
Na huyu Kabanyola alikuwa mmoja wenyu ama?
Si ndio Kabanyola si alikuwa moja tulikuwa tunapiga naye mboka tu kabaridi.
Si tulikuwa tumemkaribisha tu mboka.
Ni mtu yani tunamjua, tumemsoma soma na tulikuwa tunajua vako zake si fine.
Eh.
Kwa hivyo alikuwa msaliti.
Sawa. Kabanyola ni msaliti.
Ni msaliti. Na hata sisi kwa wanajeshi hatutambuangi msaliti.
Eh.
Sasa nyinyi mmefanya vizuri kumweka mali anafaa.
Mm.
Mtu asipande tu akidisgaza tunamuua.
Lazima umweke yeye mali anafaa.
Mm.
Hata sisi kama wanajeshi hivyo ndio tunacheza.
Mm. Mm.
Sasa kuna hii biashara ya huyu msichana. Huyu msichana, umejua hii microchip ambayo iko ndani yake,
Mm.
Mm.
hiyo microchip ni ya umuhimu sana. Na hiyo microchip
Oh.
Mm.
pia inaweza fanya tupate pesa mzuri.
Oh.
That's why ninasisitiza nyinyi, make sure mumeallocate penye huyu tutapata huyu msichana na tumchomoe hiyo microchip vijana.
Lazima huyo msichana apatikane.
I hope mnanipata.
Mm.
Nakupata.
I hope mtanipata na mtafanya hiyo kazi na mniletee ripoti mzuri.
Huyo msichana lazima tumtafute shimo zote.
Mm.
Ni sawa sawa?
Mm.
Takuja naye.
Tashtuka kutuona na
Sasa mimi hiyo side nyingine wachieni mimi nitashughulika.
Sawa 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 komando, umesikia.
Mali pengine wachieni mimi
Utashughulika.
nitashughulika.
Mm.
Mimi nataka kwenda, nataka tuende na nyinyi saa hizi tupige pige malapu kidogo.
Mm. Mm.
Mimi napata kitu kidogo, mimi napatia nyinyi kwa sababu nyinyi nafanya kazi mzuri ya kunitoa mahali pabaya.
Mm.
Kwa sababu sasa bila mimi hamungekuwa tena na hii mission ambayo nimewasukumia.
Hadi tungekuwa bado.
Kwa sababu mimi tayari saa hizi wale watu wangekuwa wameniangamiza tayari.
Mm.
Sasa mimi nashukuru nyinyi sana. Mnanipata vijana?
Mm.
Yeah. Sasa mimi nataka sisi tupige raundi kwa hii msitu kabla nyinyi naenda endelea na mambo mingi.
Mm.
Mimi natafuta, naenda kwa akaunti yangu. Mimi nataka pongeza nyinyi kwa kazi ambayo mmefanya mzuri. Na tuendelee na biashara sisi wote pamoja. Sawa sawa vijana?
biashara lazima.
Kweli kazi itaendelea.
Kazi ni lazima iendelee.
I hope this time round hatutaletiana down.
Mm.
Eh,
Ni sawa sawa vijana?
Sawa.
hatuwezi.
Mimi nawatambua kwanza kwa ile kazi mmeifanya.
Mm.
Vijana nyinyi nafurahisha mimi.
Kazi ya nguvu.
Nyinyi nafurahisha mimi.
Na bado kazi itaendelea kufanya zingine hadi mzuri mzuri.
Kazi ni
Kabisa kabisa.
Achana hiyo. Kazi ni za
Mm.
Kazi mzuri.
kibuda. Do lazima itoke buda ya kichele.
Kazi ni mzuri.
Ai, ndio
Yeah.
Lazima. Bila do labda kudedi.
ikitoka tupiga kazi, wewe unajua.
serious business.
Ai, si ndio?
Eh.
Kwanza tutakuwa lazima kwa tutoke utafute huyo dem.
Yeah. Na sasa huyu msaliti after nyinyi na huwa yeye anaacha yeye wapi? Naacha yeye tu ovyo ovyo kwa msitu.
Au nimemtupa
Ai, huyo
Msituni.
msituni.
tulimtupa huko huko,
Mmemtupa msituni.
Amekuliwa na mamba, huwa hawezi patikana.
huko chini kwa mto.
Okay. Hapo rada safi vijana, rada safi. Naona hii vijana kakamavu.
Mm. Mm.
Nyinyi hata mimi nafaa ni connect nyinyi, naingia kule kwa kambi yetu, kule
Akili.
Mm.
kwa jeshi, kule kambi yetu.
Mm.
Eh.
Nafanya huko kazi mzuri. Naona nyinyi napiga wale mabusu yangu
Sisi tunajituma.
Ai, si ni kujituma tu.
wale na
Ah, kujituma mbaya.
Na bado tujakuwa
kazi mzuri sana.
Tunajituma mbaya.
ma big fish kwa hii forest.
Kazi mzuri sana.
Lakini tunaelekea kwa mabig fish.
Mm. Ai, si ndio?
Mimi naona nyinyi nafanya kazi mzuri sana. Mimi nataka sisi natembea, naenda mahali fulani hapa, nafika hapo mimi najua venye nita access account yangu, mimi napea nyinyi pesa kwa kazi mzuri na nyinyi nafanya na kuokoa mimi.
Mm. Mm. Mm.
Ni sawa sawa?
Mm. Sawa.
Sasa tunaweza elekea hivyo mdogo mdogo, twende tu mdogo mdogo, na nyinyi naangalia hii msitu vizuri, kwa sababu hii msitu inakuwa na mambo mingi sana. Nyinyi naelewa vizuri, si ndio? Hebu narudi nyuma kiasi. Narudi nyuma kiasi, nataka ambia nyinyi. Sasa mimi kuna kitu nasahau hapa.
Mm.
Wacha sisi tunatulia tu kidogo hapa.
Ai, hadi tunakaa chini. Hii ni area yetu.
Mimi natambua nyinyi sasa.
Ah, hii ni area yetu.
Nyinyi wanaume bana, kazi ile nyinyi nafanya pale si kazi
Mm. Ai.
Ai, watu wa nguvu mbaya.
ya mchezo.
Si hatuwezi kuangusha buda.
Mm. Wewe si unajua kibuda.
Sasa
Ah, jo.
vijana wangu, sasa mimi nakumbuka jambo moja.
Mm.
Sasa kuna jamaa fulani, jangili fulani ako katika hii msitu.
Mm. Mm.
Mm.
Huyu jangili yeye ananiambia mimi na kwamba nataka badilisha chief, yeye anaingia chief, yeye anataka huwa chief, yeye anaingia chief katika hii msitu. Bado yeye nafanya biashara mbaya mbaya, huyu ni biashara ambayo ni ya kumaliza kusacrifice watoto. Na pia kuna mambo mingi sana mimi nachunguza yeye, kuna mambo mingi sana huyu jamaa. Sasa mimi naelezea nyinyi about huyu jamaa.
Jamaa unadai tumade.
Huyu jamaa lazima pia sisi tadili na yeye vizuri sana, kwa sababu mimi nataka chezea yeye akili kwanza, kwa sababu ni jamaa inaonekana sio jamaa wa kuaminika sana, kwa sababu mimi najaribu hata fanya naye biashara, lakini si inaonekana si mtu wa kuaminika.
Oh.
Kwani mkubwa unaona anakaa msaliti.
Na pia ni mtu unaweza piga naye biashara na pia kusaliti. Mnaelewa vijana wangu, nyinyi naelewa watu, si ndio?
Tunarada, tunang'aa.
Kila mtu wa kuaminika.
So mimi nataka sisi tunachezea huyu mtu akili, kwa sababu inaonekana pia ako na tupesa, ako na tupesa na ajifanya fanya sana, ako na tupesa.
Kaa na dosi kwanza tunaweza panga plani wenye tutamuibia.
Kwanza hizo pesa zake hizo tujibambe nazo.
Sasa mimi naonelea hivi, tunaweza jifanya wajinga, tujifanye tunafanya na huyu jamaa kazi, lakini tuendelee kuchunguza mbinu zake na pia tukimkulia hela. Mnaonelea aje vijana?
Hapo inaweza kuwa fiti.
Bado hapo iko sawa.
Hapo si inawezekana?
Juu bado tunakulia.
Kichele inaingia.
Alafu pia mimi kuna mambo yangu nachunguza huyu jamaa. Nyinyi mnaelewa mimi pia mimi ni mtu wa serikali. Si mnanipata?
Tunakupata.
Sasa pia mimi kuna mambo yenye nachunguza huyu jamaa ambayo nataka itafika mahali fulani nitakuwa nimechunguza huyu jamaa na nimejua haswa ni nini anataka kufanya katika hii msitu. Mnanipata vijana?
Nakupata fine mzee.
So, na nikishashughulika hapo ndivyo mimi nitampatiana pia kwa serikali. Mnanipata vijana? Na hii ni siri yangu mimi na nyinyi vijana.
Hiyo ni siri yetu.
Sawa?
Hii ni yetu tu.
Mimi sasa na trust nyinyi kwa nyinyi mnaokolea mimi maisha yangu. Sawa. Na tumeelewana sisi tutakula pesa mzuri kwa hizi biashara.
Kweli.
Ni sawa sawa?
Sawa.
Sawa. Sasa mimi nataka sisi nasimama naelekea hivi nifanye ile ahadi mimi na ahidi nyinyi. Napatia nyinyi kakitu kidogo, nyinyi na sort nyinyi wenyewe out. Sawa sawa?
Walai jo.
Sawa sawa. Hebu tusimame tuelekee hivyo vijana wangu. Ni sawa sawa? Okay. Hizi mishoni lazima tu make sure vijana
Lazima mambo ikuwe sawa.
imekuwa mambo imekuwa sawa sawa.